Ukitaka kuheshimika, kuwa mbali na kila kitakachoshusha thamani na heshima yako. Unajua ni ufanyaje ili ujiepushe na mambo yatakayoshusha thamani na heshima yako? Acha nikwambie, usiumie kwa yale yanayosemwa juu yako. Wewe unajijua ni nani, na Mola wako anajua dhamira ya uwepo wako, na anayekujua vizuri atakufahamu vizuri. Usishushe thamani yako kwa kusafisha vitendo vyako mbele yao. Tafsiri: kuharibika kwa maisha yako ni kwa sababu unataka kuwaridhisha watu, na usijipendekeze kwa anayejiona kuwa kajitosheleza. Usiende katika njia ya mtu ambaye kakupotezea kusudi, na usione umuhimu wa kuwa na mtu ambaye haoni umuhimu wa uwepo wako katika maisha yake, kwa sababu kujipendekeza kwa mtu ambaye haoni umuhimu wako ni mfano kumpa dawa maiti. Na usimfuate mtu yeyote kumuuliza kwa nini hakuthamini, hakuheshimu, kwa sababu kutafuta thamani na heshima yako kwa mtu itakuwa ni kujipendekeza. Kumbuka, mtu anayekutaka na kukupenda atakutafuta na kukuulizia, kwa sababu mtu anayekupenda hatokudharau na hatokuuliza, na akikuuliza bila kukusudia atakuomba msamaha haraka mno. Usitafute mapenzi baridi au urafiki kwa lazima, na utakapojua kuwa kitu fulani hakikuhusu usipambane kwa ajili ya hicho kitu. Na anayetaka kuwa mbali na wewe, msaidie kuwa mbali na wewe, msindikize hadi nje ya maisha yako bila kugombana naye. Kufanya hivyo utatunza thamani na heshima yako. Na yeyote anayejitoa katika maisha yako kwa kutaka yeye mwenyewe asirudi tena katika maisha yako isipokuwa kwa kutaka wewe. Wakati mwingine kukaa mbali ni wajibu pale unapokuwa na mtu ambaye anataka awe zaidi yako kwa kila kitu. Mtu anayekupuuzia mara moja, mpuuzie mara 1000. Mpuuzie kwa nguvu mpaka ajue kuwa unampuuzia zaidi ya vile anavyokupuuzia wewe. Na usimwambie mtu niheshimu ili nikuheshimu. Mwambie unaponiona mimi jiheshimu sana. Na mtu anapokuwa na haja kutoka kwako usimdhalilishe, na wewe unapokuwa na haja kutoka kwa mtu usijidhalilishe. Kumbuka, kila kitu kinaenda kama alivyopanga Mola. Kama alipanga upate, utapata hata usipojidhalilisha. Kama alipanga ukose, utakosa tu, hata ukijishusha na kujidhalilisha. Usijidhalilishe na kujishusha isipokuwa mbele ya yule aliyekuumba. Na anayesubiri akuone ukidhalilika na kupiga magoti, mwambie aje muda unaposwali, atakuona ukipiga magoti na kusujudu, alafu mwambie hii ni nafasi ya yule aliyeniumba peke yake, hapewi mwingine zaidi yake. Usimuhurumie mtu ambaye anakula haki za wengine au haki yako, alafu anakuona mjinga mpuzi, kwa sababu na yeye hajakuhurumia. Ndio maana anakula haki za wengine na haki yako. Usiwe laini kama maembe ya juisi, utakamliwa, na usiwe mgumu kama chapati iliyokosa mafuta, utavunjika. Usishikamane na mtu asiyetaka kushikamana na wewe, kwa sababu wewe hujawekewa mipaka kuwa fursa yako ni moja tu, bali fursa huja mara 1000. Na usidharau fursa uliokuwa nayo, ila ukikosa jiandae Kwa fursa nyingine, usikate tamaa. Fanya haya ninayokuambia, hata kama utaumia, ila baada ya muda utaheshimika sana na utafurahi. Kumbuka, inakuchukua muda kujenga heshima, ila inachukua dakika moja tu kuharibu. Kuwa makini sana.